Crazy Rocket now available on PMBet.
The Heartbreak.
Habari, mambo vipi? Natumaini umeamka salama kabisa na kukaribisha sana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha The Heartbreak. Utakuwa nami mtangazaji wenu Zuchilk. E bwana, bila kusahau bado magari yapo ya kutosha, bado pesa zipo za kutosha. Cha kufanya ni kujisajili na pmbet.co.tz uweze kujishindia magari kwa wingi pamoja na pesa ambazo tunatoa kila wiki. Leo katika kipindi chetu pendwa cha The Heartbreak, tuna mgeni binafsi, naweza nikasema ni kaka yangu kwa sababu amenizidi umri, namuona anachokifanya, binafsi ananivutia sana, kazi zake ni nzuri, anajitahidi, lakini pia nikasema si vibaya tuweze kumwalika leo katika meza yetu tuweze kupiga story mbili tatu. Ilikuwaje pale alipofikia sasa hivi kutokana na kazi yake anayofanya, na pia kuna maisha baada ya yeye najua ambayo ameyapitia, ambayo wewe ndugu mtazamaji utaweza kujifunza vitu vingi sana vile vitatu, pamoja na mimi pia. Nisiongee mingi sana maana mimi napenda kuongea. Mambo salama kwema?
Ni safi za kwako.
Au ngoja nikuamkie shikamoo.
Namshukuru Mungu. Marahaba, hujambo? Ni sahihi, upo sahihi.
Sahihi eh?
Upo sahihi kabisa.
Maana wewe mkubwa bwana.
Tena haijapotea kabisa kwa sababu mpaka hapa nilipo nadhani mwezi huu wa 10 tarehe 18 natimiza miaka 49.
Wow, serious?
Yeah, kwa hiyo serious kweli kweli kweli.
Mbona unaonekana kama kijana, una nguvu nini, umeshiba.
Najitunza, nazingatia sana ya tuseme afya yangu. Najitunza sana kwenye milo, kwenye unywaji na lifestyle. Na natamani sana nipambane, yani kwamba nipambane kweli kweli niendelee kujitunza kwa kiafya.
Taka kabisa kuzeeka au?
Yani kuzeeka ni lazima, lakini kuchakaa ni uzembe wako. Kwa hiyo kwenye kuchakaa yani nimekata shauri kwenye kuchakaa, nipo tayari kujitunza na namshukuru Mungu kwa kweli.
Okay. Okay.
Yeah, namshukuru Mungu.
Watu wengi washazoea ile kwamba mtu mwenye uwezo mkubwa, unaweza nikasema tajiri, ndio mtu ambaye anatakiwa afanye mazoezi au azingatie kula, unajua zile na vitu vingine.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini sisi wa kawaida kawaida huku, yani hivyo vitu tunakula kula ovyo na tu maintain, ndio maana tunai kuzeeka au imekaaje hapo?
Mm. Nakula ovyo. Yeah. Yani unajua
Kwamba haijalishi kwamba wewe una uwezo au hauna, unatakiwa uzingatie afya, si ndio au?
kifupi ni kwamba afya ni mtaji. Tunaposema afya ni mtaji, sio lazima tajiri awe na mtaji wa afya. Na unaweza kuta hata utajiri akajutia hata utajiri wake, lakini afya yake ikawa dhaifu hali. Kwa hivyo niseme tu kwamba swala la afya, la kulinda afya, si swala la utajiri au la mwenye nacho na asiye nacho. Cha msingi tu ni kuiangalia kesho yako ikoje na unajitunza vipi katika jamii yetu ili uweze kusukuma gurudumu la maendeleo na uweze kuwa kioo kwa wengine, kwa sababu kwa umri wangu mimi nikiwaambia
Mtu una miaka 49 umesema hawezi kuamini.
hawezi, anahisi ya 49 huwa anahisi
Mimi nilijua una miaka 30 hivi.
umeona, kwa staili hiyo ndo najivunia hapo.
Yeah.
Sasa hapo ndo napokazana kujitunza. Kila mtu nikimpa mshangao mwingine anaona au miaka ya Instagram, miaka ya kidigitali, lakini unaposhangaa wewe, mimi ndo unanipa spirit ya kuendelea kupambana.
Ya kuendelea kupambana.
Kwanza najali ulaji, najali unywaji, najali mazoezi.
Okay.
Mimi kabla ya kutoka nje, nikishaamka kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu kulala nako ni mwaka na ni nusu ya kifo.
Okay.
Nikishamshukuru Mungu na kunywa glasi ya maji asubuhi kabla sijapiga hata mswaki. Baada ya hapo ninaingia mazoezini asubuhi
Mazoezini. Okay, ndio maana naona yeah, yani umevimba.
kiasi. Na mazoezi nimeanza muda mrefu sana.
Yeah.
Nimeanza mazoezi mwaka 90, nadhani 92, 93 nimeanza mazoezi hayo.
Hapo hapo kwenye mwaka 90, 92, 93.
Yeah.
By the way, jina lako maarufu ni Mr. Teacher.
Yeah, MC Mr. Teacher.
MC Mr. Teacher.
Yeah.
Kwa nini iwe MC Mr. Teacher? Kwa nini isingekuwa MC eh? Town Boy, eh? The Legend.
Sawa,
Unajua watu wana maneno maneno fulani hivi ya MC yani.
ni kweli. Kwanza nimepitia kwenye baadhi ya madarasa ya uneni, yani sisi washereheshaji, na nimejua siri ya jina lako au majina ambayo unatakiwa uyafanyie kazi.
Okay.
Mwingine anaweza akajiita tu MC Kunguru, labda samahani nimetaja kunguru kwa sababu ni baba mkwe wangu marehemu ya.
It's okay, sijali.
Lakini inawezekana kunguru ni jina lake Kunguru.
Okay.
Mwingine anaweka jina ambalo yani mtu anaweza akajiita MC Mbwa, lakini sio mbwa, anajiita tu mbwa. Kwa hiyo mimi nimejipa MC Mr Teacher. Tena teacher yangu ni ya Kiswahili kwa sababu ni jina langu kabisa, Mwalimu Saidi Gudi.
Mwalimu.
Yaani kama unavyosikia labda mheshimiwa aliyekuwa waziri wa afya anaitwa Ummy Mwalimu, babake ni mwalimu. Wengine wanashangaa kwa nini mwalimu ufundishi? Hapana, ni jina kama lilivyo waziri.
Jina.
Kuna mtu anaitwa waziri, sio?
Yeah.
Au barozi. Hujawahi kusikia majina hayo? Kwa hiyo na mimi ni mwalimu.
Ninayajua.
Kwa hiyo nikaona sasa nitatafuta brand gani? Labda ningekuwa najiita MC Gudi kwa sababu ni jina la ukoo. Nikaona tu nijiite au niite, niseme jina langu la kazi MC Mr Teacher. Tena teacher yangu ni Kiswahili kwa sababu mimi ni mlumbi mzuri wa Kiswahili, nimepitia BAKITA.
Okay.
Kwa hiyo nikaandika teacher yangu ni ya Kiswahili.
BAKITA.
Yeah.
Okay, hapo hapo wakati umeanza kazi yako hiyo ya UMC. Unajua UMC una mambo mengi sana.
Naam.
Sasa hivi kama tunavyoona UMC umekuwa na competition sana. Jumba limekuwa kubwa sana, kubwa mno.
Sana. Yeah. Kubwa mno ya.
Ni changamoto gani ambayo ushawahi kuipitia kwenye UMC, kazi ambayo unaofanya na hautokaa uje uisahau na ilikuumiza sana pengine, ambayo mpaka leo ikakufanya okay, let me fight for this niweze kufikia sehemu fulani? Moja tu ningependa kuisikia leo.
Changamoto moja ambayo imenifanya mpaka kama niwe wiki hivi kidogo. Changamoto moja ambayo imenifanya mpaka nifikie katika hatua hiyo, kwanza kabisa mimi ni fundi mason, fundi ujenzi.
Okay, unajenga nini?
Mimi ni fundi majengo.
Majengo, okay.
Majengo, nyumba na kadhalika, na huko ndio nilipotokea.
Ujenzi, okay, ni mambo ya ujenzi.
Lakini baada ya hapo nikawa tuseme nimepitia kwenye habari. Mimi ni mwanahabari mzuri tu, na hata miaka ya nyuma huko nilikuwa napiga picha. Mimi nipiga picha. Nipo vizuri. Yaani hata hiyo inanirekodi mimi hiyo. Mimi najua Nyoni, nani Nyoni ndo anajua vizuri. Ukimuuliza tu atakwambia, ya director Nyoni ananijua.
Director Nyoni, okay.
Kwa hiyo baada ya hiyo kazi, nadhani huko nyuma, nadhani ndo tutakuja kwenye hii story, lakini wakati huo nyuma huko miaka ya 90 nilikuwa kwenye hiyo kazi, nikaja nikavutiwa na masuala ya picha. Baada ya kutoka hapo nikaingia chuo kabisa, nikasomea somea upigaji picha, nikaja nikaajiriwa na gazeti moja inaitwa Moto Moto. Sidhani kama mnalikumbuka.
Hapana, mimi naona sijazaliwa kabisa.
Kuna jamaa mmoja aitwa Mwampunga, alikuwa na ofisi zake pale Tabata Kisiwani. Mimi nilikuwa mhariri picha.
Okay.
Yaani picha hata imetumwa kwa vipi, mimi ndo mpiga. Yaani kina Ray wanatoka, kina sijui Mainda hawa, kina Wema mwanzoni huko, mimi nilikuwa mpiga picha napiga.
Kina Wema.
Na wakati ule habari anyway, ni story series za habari.
Ilikuwa ya moto.
Yeah, kwa hiyo baada ya hapo kwenye picha picha na nini, nikawa nipo napiga picha za magazetini za Dewaka, labda unakuta Dar Leo, kama Dar Leo nishatumika sana pale. Dar Leo ilikuwa majira ya Dar Leo, yanatoka saa 9 nadhani saa 8 yale. Nilikuwa napiga picha kwenye viunga vya mtaani kwangu. Nikikuta kuna kero fulani za jamii, nilikuwa napiga picha.
Una, okay.
Kama pale kwa Lulenge kuna mwaka nakumbuka nilipiga picha kwa Lulenge kule Buza, kulikuwa na shida ya barabara na gari shida sana usafiri, wananchi wanapata shida.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo pale pale kwa Lulenge kulikuwa na dimbwi kubwa, gari lilizama mpaka taa hazionekani. Nikapiga ile picha, nikaituma mtandaoni. Nikaituma kwenye gazeti.
Kwenye gazeti, okay.
Ikarushwa hewani. Kurushwa hewani, kumbe mimi nipo kazini lakini napo nimeleta adha kwa wale wanafanya kazi kwenye daladala. Ikaleta shida kwa conductor na driver ambaye kumbe ile gari ilikuwa imeiba ruti. Bosi akaona, ameona kwenye Dar Leo ikawa kizaazaa kweli kweli, lakini mimi nilikuwa natetea mazingira na eneo ambalo natokea Buza. Unavyosikia Buza ya sasa sio ile ya mwanzo, tumehaswa sana kupitia ile Buza ya mwanzo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, wakati nafanya ama tukio, nikawa tena napiga picha za ukumbini kwenye masherehe, naitwa naenda napiga na shoot video, nikawa nimeji advance kidogo katika kutafuta maisha. Lakini bado nakumbuka kazi zangu za ujenzi, nikipata tenda naendelea kudecide. Mimi navuruga tope vizuri, nachanganya zege vizuri sana, kiasi kwamba ukiniona ukumbini nimevaa suti hizo, hutoamini kama mimi ni mtu ninayeshika cement. Sasa nikawa nimevutiwa kazi za ukumbini, nikawa nimpiga picha muda mrefu na nini. Kuna mwaka tulienda tukagombania kazi, wakaja ma MC, wakaja wapiga picha, na mimi nilipopata changamoto ndio hapo sasa napokuja.
Ndio ulipopata changamoto huko.
Kufika pale mimi mpiga picha nimeenda kuhemea ile kazi muda mrefu tu, nahemea naenda nadhani wapiga picha wenzetu au baadhi ya wapiga picha, kwa sababu sasa hivi mimi sio mpiga picha kivile official, sasa hivi mimi ni MC. Nikakuta kuna MC kaja pale, wakamkarimu, Yani akaongea kwa uchache, akapewa advance, yani akaonekana yani akaonekana na mashiko kuliko mimi. Mimi nikaambiwa nisubiri wiki ijayo au nipeleke sample yangu ya picha. Nikaumia sana, nikasema si hivi vitu. Lakini wakati huo baadaye nikasema kwanza, kwa sababu muda mrefu nasimama na MC na washuti mimi. Naona kabisa changamoto, naona kuna sehemu kama MC yupo vizuri namuona, kuna sehemu anaboronga naona, mwingine unamkuta amelewa, na yani anaboronga kazi za watu. Nikasema kwa nini mimi nashindwa? Lakini nina asili fulani ya katika familia yetu, mimi kwetu tuna aibu sana. Lakini nasema nitaweza kusimama mbele za watu niongee hivi face to face na watu? Lakini nikasema hapana, nitapambana, Mungu anisaidie.
Ngoja nijaribu.
Ngoja nijaribu. Kazi ya kwanza kabisa, kwa sababu mimi ni mcheshi mcheshi. Nakumbuka kazi ya kwanza ilikuwa mwaka 99. 99, 98. Namkumbuka marehemu shemeji yangu anaitwa Morris Chingumba, sasa hivi hayupo, yupo mbele za haki.
Mungu amrehemu.
Alikuwa kuna send off fulani hivi ya dada mmoja aitwa Mama Saidi au Flora. Shemeji akaniambia wewe kazi unaweza. Na wakati huo ukumbi Lumo kwetu Vituka pale, kumbi moja inaitwa Lumo. Lumo ni jina ambalo sasa hivi ni eneo la kule. Ukisema Vituka wapi? Vituka Lumo. Hiyo Lumo ilikuwa baa. Sasa huyo mwenye Lumo alikuwa na ukumbi. Basi ukumbi ulikuwa unafanyikia pale. Shemeji akaniambia wewe utashika mic. Na ni kweli sikutetemeka sana, lakini kwa mara ya kwanza kabisa nadhani 99 98. Nikakamata mic nikafanya ile send off yule dada. Kweli ilikuwa vizuri. Natoka wakati huo ndio ikawa imenifungulia milango. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo nilifanya kwamba lazima nipambane niweze kufikia sehemu ambayo Mungu anaweza yani naweza nikaonekana kwa jamii, ni ile kudharaulika mpiga picha unapoenda kupambania kazi ukiwa na MC. MC alikuwa ya maneno, unapiga yani masimango na kadhalika.
Maneno, masimango,
Kuna baadhi ya wateja wengine hawana, yani hawana ashakumu hawamezi maneno, mtu unapiga picha yani mwisho wa siku yananiumiza.
matusi, Alikuwa anakuumiza sana.
Nikasema ngoja nipambane niwe MC nione huyu kwani kuna, alafu nikiangalia naona kabisa mtu anapotea, mimi nampoteza. Hebu ngoja nisimame niongee na jamii.
Ukaona mbona mimi najua hapa, afu mbona naweza nikapita.
Mbona naweza? Alafu yani naweza, yani naweza.
Okay.
Kweli ndio nikaingia kwenye hiyo fani. Yeah, ndio changamoto niliyopitia.
I love that.
Yeah, yeah, asante.
Nimeona umetokea step by step, Simon.
Asante sana.
Unajua kikawaida sijui watu wanalipokeleaje ile, lakini maisha ya binadamu wanasema kuna kama hatua tatu hivi.
Yeah. Yeah.
Kuna kuzaliwa, kuna siku ya kuoa au kuolewa, na kuna kufa.
Kuoa au kuolewa. Yeah. Siku ya kufa, ni pati tatu tu.
Ushanielewa? Pati tatu hizo.
Yeah.
Najua kama kaka nahisi hizo stages.
Yeah. Mimi naweza nikawa baba. Kwa hiyo mzaliwa mwaka gani? Mzaliwa mwaka gani?
Nilizaliwa mwaka 1999.
Sasa 99, mimi mtoto wangu wa kwanza 95 wa kiume.
Sawa, baba yangu.
Yeah.
Okay.
Pamoja nikiunguzana na wewe watu wajua mtu na mke wake, lakini ni mwanangu ya.
Okay. Wewe unajua kuna hizi step, kasoro step moja bado hajapita mimi nawe, ambayo ndio ya mwisho kabisa. Kila binadamu anasema kufunga story.
Ya mwisho. Yeah, lazima aonje, lazima.
Ulioa au I mean sasa hivi uko kwenye ndoa, upo kwenye mahusiano au ukoje, uko wapi?
Sasa hivi nipo kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Yeah.
And for what I know, nikipitia historia zako kutokana na mitandao iliyopita, imeonekana before, kabla na hii ndoa ulikuwa umeoa, na inaonekana ni kwamba mama watoto wa mara kwanza ilikuwa ni mtu ambaye unamkubali sana, unampenda sana, kuna maisha ambayo mlipitia, and nimeona pia umekuwa ukihudhuria makaburini mara kwa mara, ulikuwa ukimwongelea mema mara kwa mara.
Yeah.
Alikuwa na vitu gani ambavyo vilikuwa vinakufanya kwamba ufunguke, uongee vitu vingi vyenye kusifu? Unajua watu wengi, baadhi yetu hawajabahatika kwa hiyo mtu mwingine akifa mwingine anaongelewa mabaya, lakini imekuwa ni mtu ambaye ukimwongelea mema sana, imekuwa mtu ambaye anakutouch sana. Ana kitu gani special?
Kwanza niseme kitu kimoja. Nilikuwa na msifu kabla hata hajafariki. Nadhani familia inafahamu au jamii tunapotokea pale wanafahamu.
Oh, okay.
Tunatokea pale maeneo ya mwisho wa lami Rumo. Lakini vivyo kwenye vitabu vya dini, kwenye maandiko na mafundisho ya dini anasema kwamba pepo, nadhani unafahamu pepo unaipata kwenye nyayo za mke au mume.
Mume. And also mama.
Kitu kama hicho. Na ya, kwa hiyo ya, mama au mke.
Mama au mke. Au mke, yeah.
Yeah. Sasa nikasema kama mke wangu nimeishi naye vizuri, mimi nitakayempa pepo kwa yale ambayo ameishi kwangu na mimi nimeishi kwake. Historia ni ndefu, historia ni ndefu sana sana tena sana.
Ningependa kuijua kiuchache. Kiuchache tu kutokana na muda ambao tunao.
Kiuchache ni kwamba huyu mwanamke ambaye na mara nyingi namuishi kila mwaka tarehe 10 ya mwezi wa 10, sababu kipindi kama hiki mimi naingia kwenye kipindi cha maombolezo.
Huyu mwanamke nimejuana naye nadhani kama miaka ya 90, tukiwa wadogo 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 toka tunasoma huko. Mwisho wa siku mwanamke alikuwa anavumilia vichapo kwa babake, anapigwa huko na nini, lakini tuko kwa ajili yangu mimi yeah.
Kwa ajili yako wewe tu Mr. Teacher.
Na kimaisha au kiuchumi wao walikuwa vizuri, maana babake alikuwa ni driver wa magari ya vyombo. Kuna kampuni fulani ilikuwa inaitwa Asbestos zamani ya vyombo. Kulikuwa na kampuni maalum, sio siku hizi wanapita pita wao wanauza vyombo. Kulikuwa na kampuni ya kuuza vyombo. Sasa babake yeye ndio alikuwa mtu katika mtaa wetu, ndio alikuwa supplier na ndio mwenye gari, alikuwa na double cabin pickup.
Supplier.
Sasa kimasuala ya uchumi alikuwa vizuri binti. Alikuwa hata akija shuleni yupo vizuri. Mimi naweza nikaenda shuleni kwenda na kurudi. Hata ila kisheti sina, lakini mke wangu marehemu ambaye wakati alikuwa mchumba wangu alikuwa anakuja na fedha, anaweza akampa dada yangu. Kuna dada yangu ambaye ananifuatia mimi, anaitwa Mama Janet Fatuma Gudi, ehe. Basi anaenda anampa yule, anamnunulia visheti. Yaani yule mwanamke alikuwa ananilea mimi na dada yangu toka shuleni. Ni upendo wa aina gani anyway, hatujui na sijui Mungu alikuwa amenikusudia nini, ila namshukuru Mungu kwa kila jambo. Ilipofika mwaka, tuseme miaka iliyokwenda mbele huko, baada ya kumaliza shule, mimi niliwahi kumaliza kabla yule, maana nilimtangulia, tukaanza kuishi maisha ya watu wawili, mimi na yeye.
Mlifunga ndoa.
Baada ya misukosuko mingi sana ya familia, kwani huyu atakupa nini, mtoto mdogo unasoma naye, unahangaika, unapigwa na babako, unavumilia, kwani ana nini anakupa nini? Basi tukaja tukaanza kuishi mwaka 95. Mwaka 95 tukaja kuishi, tukaja kufunga ndoa mwaka 99. Ya, mwaka 99.
Okay.
Nakumbuka na cheti cha ndoa ninacho. Mpaka leo nimekitunza.
Nice.
Ya, mwaka 95 yule mke wangu alijifungua mtoto wa kiume. Ilikuwa nadhani siku tunampigia kura hayati Benjamin William Mkapa, rais ya awamu ya tatu.
Yeah.
Siku hiyo narudi, mke wangu naye amerudi na mtoto wa kiume, na alikuwa anajifungulia hospitali za Muhimbili. Na ndio maana nimesema toka mwanzo nilikuwa na mjali, sio sasa hivi amefariki. Nilikuwa sisikii na sielewi kuangalia afya ya mke wangu, lazima akajifungulia hospitali kubwa kama Muhimbili. Pati zote mimi za maisha ya mke wangu tulikuwa tunafanyia Muhimbili, hata kliniki. Kuna wakati mama mkwe anamchukua mwanawe anampeleka kliniki, na mimi tunaongozana wote na mama mkwe wangu tunampeleka mke wangu kliniki.
Clinic.
Kwa alivyojifungua mtoto wa kiume wa kwanza mwaka 95, akaja akakaa siku tatu yule mtoto. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akafariki mtoto wa kiume huyo wa kwanza.
Mtoto. Pole sana.
Asante. Tukakaa, kaona ni mipango ya Mungu, acha tuishi. Sawa sawa, tumeishi mpaka mwaka 97. Yule mwanamke akajifungua mtoto wa kike wa pili siku ya Christmas. Maana watoto wangu walikuwa wanazaliwa kwenye siku maalum. Wa kwanza alizaliwa kwenye siku tunapiga kura, huyu alizaliwa Christmas wa kike.
Mkapa, okay.
Yule naye akaja akakaa siku ya kwanza, tena alijifungua kwa hospitali ya Muhimbili, siku ya pili, siku ya tatu akafariki wa pili.
Wa pili tena. Okay.
Tukastuka kidogo kwamba ni nini kitu, mbona imekuwa hivi? Basi huku na huku ikaenda, tukakaa nadhani 97 hiyo Christmas, tukakaa mpaka mwaka 2000. Nadhani hapo kama alipumzika pumzika kidogo kubeba mzigo, yani kubeba ujauzito. Mwaka 2000 ajifungua mtoto wa kiume mwingine.
Mwingine.
Sasa pale mwaka 2000 alivyojifungua mtoto wa kiume, kuna dadangu mmoja anaitwa Sister Rose Kibula, Rose Iza au Mrs. Kibula, Mama Arthur. Yeye alikuwa anafanya kazi hospitali ya Tumaini Upanga. Akasema, kaka, kama wifi alikuwa anapitia majanga haya na watoto inakuwa siku tatu anafariki, hatujui ni nini, hebu tumwache. Tumwache hospitali wifi, tuangalie wale watoto ndani ya siku tatu kuna nini kinatokea, kuna mabadiliko gani? Kwa nini watoto ndani ya siku tatu wanafariki wale wawili? Tunataka huyu sasa tuangalie kule kule hospitali, kama kuna shida ya kiafya madokta watajua. Basi wife alijifungua ile siku ya kwanza ya nadhani tarehe 7 alijifungua. Tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2000, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10 akaja akafariki wife.
Okay. Sio mtoto tena.
Sio mtoto tena. Mimi huko kwa hospitali Muhimbili kwa sababu si tuliwazuia.
Uko kwa hospitali.
Wife alikuwa na kuna wodi maalum ya watoto anawekwa kule. Ukifika muda wife anakwenda ananyonyesha mtoto, Wanarudi na wenzake na nini, mtoto hivyo.
Mm.
Akaja akafanya nini? Akafariki. Kwamba nimemkwaza, nimemwibia, na nilikuwa ni mtu wa ibada sana.
Mm. Au ananifanyia vibaya. Yes. Mm.
Nikasema Mungu wangu ni nini kimbona na swali sana, mbona ni mtu wa katikati, sina matukio, sina marafiki wa ajabu, sinywi pombe, sivuti bangi, yani ni nini? Nikamwachia Mungu, yani tukazika mtoto, basi ndio maisha yakaendelea kipindi chote.
Mm.
Sasa wife alikufa tarehe 10, tukazika tarehe 11 ya mwezi wa 10. Sasa kipindi kikifika kipindi kama hiki, nadhani mwezi wa 10 huwa na msiba unakuwa kama unafufuka upya.
Mm. Upya.
Sasa kwa hiyo kimaisha kwa kweli niseme ukweli ni kwamba nimepitia hayo, lakini niseme tu ninamshukuru Mungu.
Okay. Okay.
Namshukuru Mungu pamoja tuliweza kusambaratisha hata familia, kwa sababu ilifikia wakati baba, mama, baba, mamangu mkwe na babangu mzazi pamoja na shangazi yangu aliendelea mimi, tuliwapeleka somewhere, yani masuala ya Kiswahili haya.
Mm. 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 Mm.
Wakasema hawa, unajua ukishakuwa na shida kila mtu anakupa maoni yake. Wengine wanakuambia peleka kwa shehe, wengine peleka kwa mchungaji, wengine wanakuambia peleka kwa mganga. Kuna mganga mmoja alikuwa maarufu sana kule maeneo ya Ifakara, walikuwa wanamuita Kalimbwani.
Mm. Mm. Mm.
Walienda kule babangu mzazi, shangazi pamoja na mama mkwe. Walienda wakanyolewa mpaka kope, mpaka nywele kule walinyolewa wote wale.
Mm.
Kama kuna mtu atarudia tena michezo hii, labda watafanya mambo ya ajabu au ana mambo ya ajabu, basi afe.
Mm.
Walivyorudi familia ilisambaratika. Yani shangazi hatukuwa naye vizuri na mzee, yani in short, upande wa kwangu mimi ndo aliendelea, namtaja kwa mashangazi yangu anaitwa Bibi Kambi.
Mm. Shangazi upande wa nani sasa? Uko okay. Mm.
Yeye alikuwa hakuridhika na ile hali kwamba mnanihisi mimi, pamoja alienda na kaka yake.
Mm.
Mama mkwe alikuwa yupo neutral tu kwa sababu naye ni mmoja wa watu ambao itakiwa lazima aende ili kujihakikishia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo maisha ambayo mimi niseme tu ule ukweli nimeyapitia. Lakini sasa labda nirudi katika uhalisia wa kawaida tu kwamba mpaka leo hii na mpaka mimi nitakapokwenda kuzima pumzi zangu, mimi naendelea kumwombea pepo yule mwanamke, sitamsahau.
Mm. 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 Mm.
Na labda jamii kama inaangalia kipindi,
Mm. Mm. Mm.
kupata mke sahihi ni mpango wa Mungu, hamna kingine.
Aya, kweli.
Kupata mke sahihi ni mpango wa Mungu ambaye mnaweza mkakaa, mkapanga, mkajenga, mke akawa rafiki yako.
Hata pia kupata mume sahihi naye ni mpango wa Mungu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Mm. Au kupata tu mtu sahihi.
lakini kubwa sana ni mke, kwa sababu mke, mwanamume ndo anaemea, anaenda anatoa barua ya uchumba, mwanamume anaenda anatoa mahari, mwanamume then anakwenda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mwanamume lazima awe, kwa sababu mwanamume ndo anabeba kila kitu katika mila zetu za Kiafrika.
Mm.
Kwa hiyo mwanamume lazima aseme kwamba, na ndio maana hata Biblia inasema kwamba nyumba nini mwanamke ndo anayebomoa nyumba kwa mikono yake, kwa sababu mwanamke ni kitu kikubwa.
Mm. Mm. Kwa mikono yake mwenyewe.
Na ndio maana wengine wanasema kosea kujenga, usikosee kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuoa.
Kuoa, okay.
Kwa hiyo labda niseme tu kitu kimoja,
Mm.
ni mimi niombee tu jamii au niwaombee vijana ambao labda watahitaji kwenda kwenye ndoa, na kwa maisha ya sasa hivi pamoja wanasema vijana mabinti wa 2000.
Mm.
Hapana, sio mabinti wa 2000, nadhani ni kumtanguliza Mungu alafu na malezi. Hakuna mtoto wa 2000 wala mwaka 90 wala 70.
Okay. Mm. Na mtu pia wanasemaga mtu anaweza kubadilishwa. Wewe hiyo unaipokeaje?
Mtu kumbadilisha tabia sio kweli.
Yeah, tabia kumbadilisha tabia. Okay.
Ninaapa na ushahidi ninao.
Mm.
Ninaapa huwezi kumbadilisha mtu tabia.
Huwezi kubadilisha mtu tabia.
Yaani kwa hiyo mimi nakataa, naapa.
Mm. Mm.
Ninaapa, nina yangu moyoni, ndio maana nakwambia ninaapa.
Okay.
Huwezi ukambadilisha mtu tabia.
Mm.
Mwenye tabia yake, ndio maana nasema Waswahili tabia ni kama ngozi ya mwili.
Mm.
Huwezi ukaibadili. Dada hapo hata uchukue sio kitu gani huwezi, tutajua tu wewe dada ni mweusi, wewe dada ni mweupe, wewe dada una blue.
Mm. Mm.
Tabia ya mtu huwezi ukaibadili. Kama ni official na kama ipo kutoka kwa mababu, mabibi na baba yake na mama yake, wewe ni nani umbadili?
Tabia ya mtu ni ngozi. Mm. Mm.
Kwa kipi?
Mm.
Atakachokifanya labda ata-act.
Okay, hapo hapo nirudi nyuma kidogo, ulisema kwamba baba, auntie, I don't know, wote wakwe walishirikiana pamoja na wewe na kadhalika, wakawa wameenda kwa mganga and so on kuangalia labda kuna chochote. Labda mpaka leo hii labda walijua labda kuna mtu yoyote labda ndo anafanya hiyo michezo kwako, au pengine baada ya kutoka kule kuna matokeo yote ambayo yalipatikana hapo katikati.
Na baada ya kutoka kule, unajua mimi niseme ukweli, nisiwe mnafiki, nadhani wengi wataangalia hiki kipindi.
Mm. Mm. Mm.
Namwamini sana Mungu mpaka kesho kutwa.
Okay. I know, I can see you.
Namwamini sana Mungu mpaka kesho kutwa, na huwa mwenyewe na sala zangu za usiku saa 8.
Mm. Mm.
Hata mtu akinikwaza ili nimpe kichapo, naamka saa 8 namshtakia Mungu.
Mm, okay. Mm. Mm.
Anajibu tu, anajibu na hakika anajibu.
Mm.
Kwa hiyo mpaka leo hii niseme ule ukweli, mpaka leo hii mimi nimemwachia Mungu.
Mm. Mm, okay.
Sikutaka nichunguze wala niperembe wala nifuatilie wala tufanye nini, yani kwamba ilikuwaje na kwa nini na nini.
Mm.
Mimi nimemwachia Mungu.
Okay, na unahisi ni anaweza kaa huyo mtu ni mtu wa karibu au labda kwenye maeneo yako ya kazi au labda ni jirani?
Labda nikwambie kitu kimoja, bado ninamwachia Mungu.
Mm.
Sitaki kutaka kujua huyu ni wa karibu, jirani, ndugu au rafiki. Na hata alichokuwa anafanya mimi sijajua kama kuna kitu amekipata, kama ni ndugu, na sijui kama amepata kitu chochote ambacho kimeweza kikamfaidisha.
Mm. Okay.
Hapana. Kwa hiyo mpaka leo hii sitaki kujua kama ni kweli, kwa sababu hata kama ningetaka kudodosa kujua ni kweli, basi ingekuwa nina hatia na dada yangu.
Mm.
Ningeanza kumhoji mtoto wangu ameunguaje unguaje.
Mm.
Mimi nadhani vyote nimeenda kumwachia Mungu.
Yeah, sure. Mm, okay.
Nina hakika kabisa Mungu ni mpangaji wa yote. Kupata na kukosa ni Mungu yeye yule.
Mm, kukosa, yeah.
Huwa tunakumbuka tu kupata tu kupata tu, lakini kwenye kukosa Mungu ndiye anayepanga.
Yeah.
Yeah.
Okay, sasa hivi umeniambia umeoa na upo kwenye ndoa, right?
Yeah.
Na una watoto. Okay.
Na watoto wanne.
Okay, una watoto wanne.
Mtoto wa kwanza wa kiume, mtoto wa pili wa kike, mtoto wa tatu wa kike, wa nne wa kiume.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Okay, huyu mwanamke ambaye ulionaye sasa hivi kwenye ndoa. Sawa, watu wanasema hawawezi kufanana kila kitu, si ndio?
Yeah, yeah.
Lakini hamkwazani labda kipindi hichi ambacho kinafika, labda unakumbuka zile memories za nyuma ambao mwenzako mara kwanza ulikuwa naye. Maana unajua sisi wanawake tuna ile hasili labda ya wivu kidogo. Hampishani labda au anaona labda tu ni kawaida, anasapoti maombolezo yako and so on.
Nadhani amekuja amekuta nipo kwenye hali hiyo.
Mm.
Moja, mbili, unapokuwa na mtu unamwambia kabisa ulichokipitia ili akipokee.
Mm, okay. Okay.
Mfano labda hata wewe hapo au mimi labda leo niseme nitafute mke mwingine au niwe na mke.
Mm. Mm.
Kama nina watoto nitamwambia nina watoto wanne. Nikimwambia nina watoto watatu, alafu baadaye mtu akagundua na watoto sita, nadhani bifu lake au ugomvi wake hautoisha leo hii, na muamuzi sijajua ni nani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye nilimwambia kwamba nimepitia 1, 2, 3. Na yeye ni mtu ambaye labda inawezekana kwa namna moja au nyingine alishiriki katika kufanya nini?
Tatu, okay. Mm.
Kujitahidi
Kukukam.
kunirudisha.
Kukurudisha, okay, okay.
Kwa hiyo atapokea na anapokea, kwa sababu mimi kila ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 10 ni lazima niwe na siku ya kukumbukizi ya mke wangu kufariki, kwa sababu mimi nimeweka hiyo special, wengi wanaoji.
Mm. Mm. Okay. Hao watoto ambao ulikuwa nao sasa hivi, natumaini you are proud of them, si ndio?
Yeah. Yeah.
Okay. And ni mtoto gani ambaye ukimuona kati ya watoto ambao ulikuwa nao sasa hivi unahisi labda anaweza kafanana na tabia ambazo ulikuwa naye kwa mwenza wako wa kwanza? Kati yao labda wa kike mmoja wapo.
Kwa mwenza wangu wa kwanza wa kike kimaadili.
Yeah, kutokana labda na unavyowajenga kimaadili, kitabia, kinini.
Huyu wa kwanza anaitwa Nasra. Huyu Nasra ana huruma sana.
Mm. Mm.
Sijajua, lakini ana huruma sana na ana upendo, kwa sababu huyu mtoto toka akiwa mdogo kabisa hajui chochote.
Mm. Mm.
Nilikuwa nikiondoka lazima aniage, nikitaka kurudi halali mpaka mimi nimerudi.
Mashallah.
Ya, kwa hiyo na wakati wake wa mdogo lazima nikiondoka anibusu na aniambie baba umependeza.
Mm.
Wakati huo ni kadogodogo, acha haya maisha sasa hivi yamebadilika, mtoto wako akikufanyia kitu mbona hatuelewi?
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi hata kwanza hata sijajua nani alimuelekeza mahaba yale kwangu mimi.
Mm. Mm.
Na mpaka hapa nilipo nadhani Nasra sasa hivi yupo form 1.
No, okay.
Fanya yote, lakini akijua mimi nimekwazwa na mtu huwa anaumia.
Mm.
Na watoto wangu sio waongeaji, ila ni watu wa kuchukua maamuzi ya moyoni, wananyamaza, lakini anakuwa hana msamaha na wewe.
Mm.
Kwa hiyo huyu Nasra na hakika kama Mungu atanijalia na nitashuhudia utu uzima wake huko, labda amepata mwenza, ninatamani awe kama huyu mama yake mkubwa marehemu, na awe ana ubinadamu, awe ana utu, awe ana nidhamu, awe binti aliyefundwa na akafundika.
Mm. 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 Marehemu, okay. Mm. Mm.
Yeah.
Okay, Mr. Teacher.
Naam.
Binafsi nimejifunza vitu vingi sana leo kuongea na wewe kwa sababu mimi pia ni kijana.
Yeah. Naam.
Inshallah na mimi Mwenyezi Mungu akinijalia, natamani na mimi nipate mwenza kama wewe.
Amina. Yeah.
Mnakaa, mnajenga, mnajiona kabisa yani.
Kama nyie mlivyokuwa. Kabla hatujamaliza kipindi chetu, ningeomba washauri wa dada ambao wa kizazi hichi. Unajua dada kizazi hichi bwana ni changamoto. Kama nitaanza na wadada kwanza, ni changamoto sana. Wengi wao kuna baadhi ya maisha unaona wenzetu wanaishi nje, kuna mambo ya surgery. Anaona kwamba ili mimi mwanaume anipende lazima niwe na shape nzuri, niende nikafanye surgery. Mwingine yuko radhi aende akaongeze mdomo, mwingine yani ajibadilishe badilishe, anahisi kama Mungu alivyomuumba kakosea, au pengine pesa inamfanya kwamba inamdrive, inamtia kiburi.
Kakosea. Inamtia kiburi. Yeah.
Anahisi labda nikiwa hivi nitapendwa au namna gani vipi, unajua zile.
Nitapendwa na watu. Yeah.
Una ushauri nini kwao?
Kwanza sio wadada sasa hivi. Tuseme kuna wengine wameanzia toka 90 huko au miaka 70 80.
Oh, kumbe.
Wapo.
Okay.
Ndio wale wanaitwa watu wazima ovyo.
Watu wazima ovyo.
Na ndio maana unasikia kuna wengine wanaitwa mishangazi.
Mishangazi.
Hawa wanaoneaga kusema kwamba ni mabinti wa 2000, mimi nadhani wanaonea. Hawajui hata hawajui kuchanganua. Watu wa ovyo wapo, hata watu wazima, wamama watu wazima, wadada watu wazima, mabinti. Mimi ninachowashauri tu ni kwamba wamwogope Mungu. Ya, wamwogope Mungu kwa sababu mimi mpaka leo bado namlilia mke wangu, lakini namlilia kwa wema na kumwombea. Wajue kesho kuna Mungu. Alafu wanalani matumbo ya mama zao. Unapoishi na mchumba, mume au mke. Na naongea hivi kwa mume au mke. Unaishi na mchumba wako, uwe mwanamke au mwanamume. Jitahidi sasa kwa mwenzako kama amewekeza moyo wake kwako. Hebu jitahidi kurespond yale mapenzi.
Okay.
Yani hebu jitahidi kujali utu. Wewe chukulia mfano huyu mwanamke ambaye ninamzungumzia hapa. Mimi hakunikuta na kitu. Yeye ndio alikuwa labda na kitu, akipewa hela kisheti na mimi tutagawana visheti, ananiletea mimi kisheti. Lakini mwisho wa siku tu ni kwamba akasema huyu ndio huyu, akang'ang'ana na mimi. Lakini mwisho wa siku tukaenda nikapata kibanda.
Akawa, yeah. Okay.
Kuliko wa sasa mtu anasubiria mtu anacho ndio anamkubali. Yaani ana fedha, ana mali, ana magari, ana tena wengine wanadiriki mpaka kwenda, sijui nisemeje wale watu, hata shetani ana nafuu. Mtu mwingine anadiriki kwenda hata kuzaa au kuweka penzi kwa mume wa mtu, na mwingine amemzidi hapa hata umri. Eti kisa kwa sababu yule mume wa mtu au yule mzee ana magari, ana majumba. Hivi ajui kama yule mama aliyemtengeneza yule mzee akawa na magari na majumba na magorofa. Ajui kwamba yule mama alimkuta yule jamaa analala chini. Hiyo ni laana.
Okay.
Na hiyo laana hata ufanyeje haitofutika. Unaenda kuilani familia yako, uzao wako. Itakwenda vivyo hivyo, haitafutika. Laana haifutikagi hata siku moja. Kwa hiyo ninawashauri vijana, na tunaposema vijana sio wanawake tu, mpaka vijana wa kiume.
Okay.
Unapopenda binti wa mtu usimchezee.
Sure.
Ya, vijana baadhi wanajifanya wao ni ma playboy Anaruka na madada wengi.
Sana.
Unakuta kijana amezalisha wanawake watano. Kila mtoto ana mama yake. Jua wale watoto wako nao wataishi vile vile.
Okay.
Na kuna mdada anajifanyia kicheche, anajifanya mjanja kupitiliza, yeye anaangalia yeye fedha, anaangalia sio kitu gani. Basi yani watoto wake hatoachwa salama, watafuata njia ile ile ya mama yake. Na inawezekana huyo binti naye amefuata njia ya mama yake na bibi yake, ndio akafikia hatua hiyo. Kwa hiyo niwaambie waache hizo ni laana ambazo Mungu hazipendi.
Hazipendi.
Turudi kwenye utaratibu. Na ndio maana juzi niliona sijui kuna tamasha, sijui niliona kwenye mtandao watoto wa nje ya ndoa wanalalamika, msitambulishe wakati tayari mna majeneza. Ile ni laana, sio nzuri. Pamoja najua watachukia baadhi tukiongea. Tubadilike. Wa kwako yupo, amekupangia Mungu. Hivyo nashindwa kutafutana na mtu mwenzako mkauza hata visheti, mkauza hata sambusa, mkauza hata karanga, mkajenga. Hivi vitu vipo, lakini sasa maisha sasa hivi yamebadilika, tamaa na utandawazi, mambo ya kuigaiga kama wanavyosema, mtu hana shepu anataka kutengeneza shepu ya nini? Kama mtu atakupenda, atakupenda tu the way ulivyo. Kama kwenye moyo amekupenda, atakupokea. Hana haja ya kuangalia shepu yako. Shepu inahusu nini katika mapenzi ya kweli?
Wanasema muonekano sijui nini.
Muonekano. Kwenye muonekano, alafu mara baada ya muonekano tabia.
Wanasema tabia tutajuana mbele kwa mbele.
Tutajuana mbele kwa mbele.
Wengine wanavyosema hivyo.
Sasa nikwambie kitu na vijana wengi au nikwambie kitu kimoja kwamba kuna magari. Unajua kuna magari ya kazi yanadumu miaka 800 kama Land Rover. Lakini kuna magari ya short time yale ya kutembelea tu kurukaruka nayo. Ni sawa sawa na wanawake au na wanaume. Kuna mtu ambaye, na ndio maana mtu anayetaka kuoa, ukuti wanawake wengi wanaolewa, Wanawake ambao wapo kwenye ndoa ni watu hao wenye muonekano au wanaume wanaolewa. Ili ukitaka ufike mbali kimalengo, kimaisha, usitafute mwanamke mwenye muonekano. Si umeelewa vizuri?
Ni kweli.
Usitafute mwanamke mwenye muonekano na usitafute mwanamume mwenye muonekano, kwa sababu huyo mwanamume mwenye muonekano, hata wewe dada ukata nataka handsome sio kitu gani, hapo hana future. Huyu atakutesa, atakusumbua, atakutia aibu. Inawezekana atakuwa ni mtu wa viwanja, atajisikia kwamba mimi ni handsome boy, six pack na kadhalika.
Okay. Nitapata mwingine.
Umeelewa? Hanisumbui mtu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo lazima utafeli katika maisha na utakuwa na amani ya ndoa au ya mahusiano yako Ya moyoni.
Au ya moyo.
Na hamna, chezea vitu vyote, usichezee moyo wa mtu. Yani chezea vitu vyote, hata kope, hata jicho, tia mchanga huko.
Yeah, sure.
Lakini usichezee moyo. Moyo ni kitu kigumu sana na ni cha ajabu, na maana kimefichwa ndani ya nyama na ndani ya mwili.
Okay.
Yeah.
I love that. Nimeipenda hiyo.
Asante, nashukuru.
Anyway, I'm so so happy and nimefurahi sana, nimeenjoy sana.
Nashukuru na mimi. Yeah. Asante.
Umeongea vingi sana. I hope pia nao ndugu watazamaji yapo mengi ambao wamejifunza na wameenjoy pia.
Sawa.
Tulikuwa na Mr. Teacher hapa, ni MC bwana.
Yeah.
Hebu watangazie kidogo biashara yako, maana tuko na mtu mkubwa, msimuone tu hapa kakakaa na kipupu, mkajua labda mchezaji mpira.
Binafsi naitwa MC Mr Teacher. Teacher yangu ni ya Kiswahili, utanipata katika mitandao yote ya kijamii. Wewe andika tu MC Mr Teacher, mitandao yote ya kijamii, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, utanipata pale. Karibu sana tuweze kufanya kazi, lakini nina AKAK yangu. MC Mr Teacher, Doctor wa burudani. Nikiwa ukumbini na nikishika maiki, mwiko na marufuku kukaa kwenye kiti.
Doctor burudani.
Kukalia kiti ni lazima uje ucheze, urefresh, ili uweze kutoa sumu mwilini. Kucheza ni moja ya mazoezi, kucheza ni moja ya tiba. Kwa hiyo mimi ninatibia watu kupitia burudani. Ukiwa na upungufu wa burudani mwilini, ninakutibia mimi. Karibuni sana. Unaweza ukani follow, unaweza ukasubscribe. Andika tu MC Mr Teacher, teacher ya Kiswahili. Asanteni sana. Mimi nawashukuru PMTV Online, mko vizuri na Mungu awabariki sana.
TV, yeah.
Na nadhani tumefanya interview kwa ajili ya kurefresh watu au ushuhuda, ili watu wajue na tujue tunapitia vipi na tunapitia mangapi na kuna kipi cha kujifunza kwa jamii ya sisi wa Tanzania.
Yeah. Kabisa, kabisa, kabisa.
Asanteni sana.
Okay. Jamani, sina mengi sana ya kuongea zaidi ya kutoa tu shukrani sana kwa my team. Mtu makini sana Mr. Alex, bila kumsahau Jiran ambao wameweza kuweka kila kitu unachokiona hapa kimekaa sawa, na bila kuwasahau jamani PMBet, masponsa wetu wakubwa sana ambao unavyotuona hapa tuna shine, tunang'aa, ni wao. Ujanja na PMBet ni kujisajili tu, uweze kutengeneza hela. Mimi na hela, lakini wanaonipa jeuri ni PMBet. Sasa naye kama unataka jeuri, basi jisajili na PMBet ili uweze kuweka mikwanja, I mean uweze kutengeneza mikwanja kwa wingi, kwa sababu mjini bila mikwanja bwana ni mieyusho sana. Hivyo basi tukutane tena next time, Jumamosi, tutakuwa na mgeni mwingine. Bila kusahau tukutane PMTV2. Uende kwa subscribe na uweze kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mmoja wapo wa kuweza kupata updates zetu za kila siku. Ila bila kusahau pia tuna burudani nyingi, tuna sports gear, tuna cha asubuhi. Hayo yote unaweza ukayapata kupitia PMTV Tanzania kule YouTube. So bye bye, see you next time.
The Heartbreak only on PMTV.